Tumerudi tena, MiniBuzz leo imepamba moto. Mada yetu ya pili ni nini?
Mada yetu ya pili inasema hivi, mada imenichangamsha, nafikiri kijiji kule mambo yatakuwa shwari.
Yeah. Wapi huko?
Kwetu kule Oregasimiti Simanjiro. Mada yetu ya pili inasema hivi, je, serikali itoe umeme bure vijijini?
Yeah. Huko kwenu kuna umeme bure?
Iko eneja sana lakini bado sio bure. Mpaka leo inadunda nje ya rubega nikisikia.
Ha? Na ukizingatia bwana kwamba ripoti iliyofanyika na Wizara ya Nishati na Madini ni 16% tu ya Tanzania nzima wanapata umeme bure.
Ndio. Ndio. Na kijijini ni 1% tu.
Vijijini wapate umeme bure.
Ya, kwa kweli. Nadhani watakuwa wametupunguzia shida zote zitakuwa zimeisha. Mimi natokea kijijini. Kwa kweli si kwamba naongea for the interest kwamba na maslahi na vijiji tu peke yake, hapana, ila for the benefit of all, kwa ajili ya manufaa ya wote. Kwa kweli umeme kijijini utolewe bure.
Unakubaliana naye?
Mimi nashawishika kupingana na mawazo ya msemaji wa kwanza. Kwanza kwa kupinga yaliyozungumzwa kwa kusema kwamba umeme hata ukitolewa kwa pesa watanunua luninga, hata ukitolewa kwa pesa hizo mashine za maji zitatumika. Yeah, the matter is not ikitolewa kwa pesa umeme utakuwa useless. Ila kwa nini napinga? Napinga kwa sababu kitu chochote kina thamani kubwa ikiwa kimetokana na nguvu zako. Mimi ukinipa 100,000 sasa hivi, dadangu kanambia Ali katumie hii 100,000, asikwambie mtu kitu, saa 12 nitafute. Lakini 10,000 niliyoitafuta kwa kubeba matofali mimi binafsi naweza nikakaa nayo wiki moja. Mifano mizuri, kuna shule za serikali ambazo zimejengwa kwa nguvu ya serikali, kuna hospitali za serikali zimejengwa kwa nguvu ya serikali, na kuna shule zilizojengwa kwa nguvu ya wananchi. Ukichuna rangi ya shule iliyojengwa kwa nguvu ya wananchi utalipa madumu mawili ya rangi.
Mimi mtizamo wangu umeme vijijini utolewe bure, lakini utolewe bure katika phase. Sawa? Phase ya kwanza ukitolewa umeme bure uta encourage tunasema investment ama uwekezaji. Sawa? Vijijini kuna rasilimali nyingi sana ambazo haziwezi kutumika ni kwa sababu tu hakuna umeme. Simple analysis. Maporomoko yanayotoa maji yanatoka mjini? Yanatoka vijijini, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yanatoka vijijini. Lakini ukiangalia leo hii vile vijiji ambavyo vinatoka kuzalisha maji havina umeme. Ni kwa sababu gani? Wananchi uchumi wao mdogo, hawawezi ku afford kulipa umeme.
Kwa wewe hapo unazungumziaje? Unaungana na hawa au wale kule kwamba umeme utolewe bure au usitolewe bure?
Umeme usitolewe bure, kwa sababu katika swali lenu mnasema kwamba je, serikali itoe umeme bure vijijini?
Ndio.
Serikali ni nani? Serikali ni wananchi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sisi wananchi wa Tanzania ndo tunaunda serikali, si ndio?
Sio polisi, serikali.
Hapana, ni wananchi wa Tanzania, umeona? Sisi wananchi ndo tunaochangia kipato cha nchi yetu. Umeona? Hata kama ndio kuna misaada mingine kutoka nchi za nje, lakini sisi kama wananchi ndo tunaochangia nini? Kipato cha nchi. Na hela ambayo tunachangia sisi ndio inaenda kwenye kufacilitate au kuboresha au kuwekeza na mambo mengine kama hayo.
Kwamba unaposema kwamba umeme upelekwe bure kijijini for the first time, alafu baada ya hapo umeme ndio uanze kulipiwa, Watanzania sidhani kama wanaweza kukubaliana na kitu kama hicho, kwamba umpelekee kitu mara ya kwanza bure alafu uje umchajishe, hawezi kulipa.
Ufisadi.
Kwamba umeshaleta bure ni bure itakayoendelea na utapata sana shida katika kucollect. Mimi naona kwamba umeme kwa kweli kijijini ulipiwe, lakini ulipiwe kwa kiwango ambacho kijijini wanaweza waka afford.
Mbona elimu ilianza bure sasa hivi inalipiwa? Mbona elimu ilianza bure sasa hivi inalipiwa?
Huwezi kuniambia eti ukimpelekea sasa hivi umeme kijijini, mtu sasa hivi ndo ataanza kuzivumbua fursa.
Mbona wanalipa?
Hapana, uniambie kwamba elimu ipelekwe bure, lakini umeme ulipiwe, kwa sababu nini tunatakiwa to work for the vitu ambavyo tunataka tuwe navyo, ili at the end of the day tuweze kujua thamani. Yani hamna kitu ambacho ni cha gharama kama kitu cha bure.
Tunahitaji wafanyakazi, tunahitaji walimu waende wakafundishe shule za vijijini, lakini yale mazingira uliyomwekea hamna umeme, ataenda atakaa kule, na ametoka amesoma amekaa mjini, unamrudisha kijijini hakuna umeme, kweli ataenda kufanya kazi kule? Tunaona wengi hawafanyi kazi, matokeo yake wanarudi mjini. Tunahitaji yule mwanafunzi akae chini asome, atasomaje hamna umeme? Anashindwa kusoma kwa sababu hamna umeme. Tunahitaji vile vile wahudumu wa afya waende wakakae, watakaaje kule vijijini hamna umeme? Wanashindwa kukaa. Na ukisema kwamba unatoa huduma za afya, wamesema sasa hivi wanatoa huduma za afya, huduma za afya zitaendeshwaje hamna umeme?
Ya, pigi salipuka chanika kisana pasuka, pasuka, pigi salipuka chanika kisana pasuka, pasuka. Nakumbuka la Arusha Ngaraito, hip hop hiyo inasema Arusha haina kelele. Sasa tunaenda kutazama zile flow za Nashi, alafu mada yetu itaendelea.
Wakubwa wangu nawapa salamu, karibu usikilize mistari yenye nidhamu. Bado tunajadili matatizo ya nchini. Je, serikali itoe umeme wa bure vijijini? Tuanzie hapo, ingia kwenye basi utupe hoja zako, kwa maana umeme ni sehemu ya maendeleo na umeme hakuna vijijini hadi leo. Baadhi ya vijiji vina vyanzo vya umeme na pesa za miradi zinaliwa na wanene. Kama inawezekana, serikali wape bure kupitia vyanzo vyao kibao vilivyokuwa kule, au kama kuchangia basi iwe kidogo. Wapene umeme watu wa vijijini wapate uhondo. Yeah.
Nashi tumemuona MC wetu mwenye ndefu kama aning'ata brashi. Sasa mada inaendelea yule pale anarukaruka bado msiki.
Mimi kwa sababu nasema kwamba umeme ulipiwe, naona wataweza watu wa kijijini, kwa sababu mtu akishaitwa ni mtu wa kijijini, basi atasema kwamba mimi sina uwezo wa kufanya kitu fulani, lakini wakiamua wanaweza, kwa sababu there is no free lunches. Wafanye kazi walipe kama sisi watu wa mjini watu wa mjini pia wanavyolipa, kwa sababu wakishaanza kupewa bure watabweteka, kwa sababu pia hizi sekta zinategemeana, tunatumia maji kuzalisha umeme.
Baba dada, ndio.
Nini kifanyike?
Kwa upande wangu naona serikali ambayo ni wananchi wenyewe na ngazi ya juu, yani wawe na uwiano sawa katika uchangiaji wa huduma mbalimbali katika jamii. Kwa mfano hilo la umeme, kama wananchi wakicontribute na wakitekeleza majukumu yao, na serikali katika ngazi ya utawala ikitekeleza majukumu yao, kitaleta kitu kizuri na umeme utakaoletwa kwa wananchi, aidha ni kwa kupay au kwa free, utatumika jinsi ipasavyo.
Mmewasikia watu wa Morogoro walichosema, wamejitosheleza kusema kweli. Mimi sihitaji hata kurudia kile walichosema, wamejitosheleza kabisa. Wengine wamekubali, wengine wamekataa, na sababu zao wamezisikia. Ehe, Masai, niambie.
Mimi naona hii umeme ikija bure itakuwa ni mzuri sana kijijini, lakini kitu moja, sasa hivi tunaambiwa tunalipia, lakini nguzo ya kwangu mwenyewe nifuruta umeme kwangu, nikiamua ni nani eti naambiwa nilipie tena umeme kwenye luku. Kama sina umeme wa kulipia, wakikata nikisema nguzo ile ni charange charange kuni, hawataki TANESCO, sijui kwa nini. Nipasue kuni, sinishalipia, napasua pasua kuni.
Ndio hivyo bwana. Sawa Masai, naona umekasirika kwa sababu hauna umeme huko kijijini kwako.
Ndio.
Kama ndio hivyo, sasa hivi twendeni kwa Shabani tukamsikilize leo Shabani ana nini la kutuambia.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye MiniBuzz Bus Pop. Leo hii MiniBuzz tumetembelea hapa mkoani Morogoro na mada yetu ijayo, je, kuungana na vyama vingi vya kisiasa nini hatima yake? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Matarajio ni makubwa kama itakuwa muungano ni wa kweli. Kama muungano utakuwa ni wa kweli, maana matarajio yatakuwa ni makubwa.
Tutarajia vitu vingi kama wingi wa ajira.
Demokrasi na vyama vya upinzani vinaenda sambamba, kwa sababu kungekuwa kuna chama kimoja, nchi yetu isingekuwa na hali ya kidemokrasia katika hali nzuri.
Kwa upande mwingine, kwa mtizamo wangu mimi naona hii haitakuwa na impact sana.
Kama wameungana inawezekana wana masuala yakawa vizuri bwana.
Shabani tumemuona na kumsikia. Masai, kuna nini kinachofuata?
Sisi anapatikana kwenye mitandao kama Facebook, Twitter na Instagram. Kama ukienda kwenye Twitter unaweza ukatufollow na sisi tukakufollow, yani tukafollowana. Alafu kwenye upande wa Facebook unaingia unaandika Facebook pale MiniBuzz Tanzania, unatupata, una comment pale, unaandika mada pale, sisi anaona pale, tunachangia pale. Na kama wewe unataka kutazama video clip ya kipindi yetu, unaenda unabonyeza namba ambayo inaona hapa chini, nyota 149 nyota 34 reli, unapata video clip kwa gharama ya shilingi 100 tu. Na kwa leo ndani ya Morogoro tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz, toa hoja.